Wayahudi wamegawanyika katika makundi mbalimbali, makundi mbalimbali, na hili lilitokea kipindi ambacho Allah alipomteremsha Masihi bin Maryam, kisha wakamkataa. Baada ya kumkataa hawakuishia hapo tu, wakaanza kutengeneza fitina kumchonganisha Masihi na utawala ulioko madarakani, ili wale watawala wamuue Masihi. Lakini Allah akafanya aliyoyafanya, akamnusuru mja wake. Ila adhabu ya Allah kwa Wayahudi ilikuwa ni kuwaletea watawala wengine wa kipagani ndani ya ardhi yao, wakapigwa Mayahudi, wakatenganishwa, wakafukuzwa. Mayahudi wakagawanyika makundi mbalimbali, makundi mbalimbali waligawanyika Mayahudi. Allah anasema katika Suratul Anbiya kwamba haikuwa kwa wanamji tuliouangamiza kuwa watarejea ila pindi watakapofunguliwa Yaajuja wa Maajuja. Kuna uhusiano gani kati ya Wayahudi kurudi na kufunguliwa kwa Yaajuja wa Maajuja? Tega sikio lako. Sisi katika Islamic eschatology tulishai kuzungumza na ninaongea tena. Baada ya Yaajuja wa Maajuj kufunguliwa, kama inavyoeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 2880 na 2881. Baada ya kufunguliwa, aliyekuwa kiongozi wao aliyekuwa akiitwa King Bulan, walipoteremka kutoka kwenye ile milima ya Caucasus Mountains ambako kulikuwa na serikali kule inaitwa, kulikuwa na serikali yao ilikuwa ikiitwa Khazarian Empire. Baada ya kushuka ardhini, walijiunga na Uyahudi wa kidini. Kiuhalisia wao walikuwa sio Mayahudi wa vinasaba kwa asilimia zote, walikuwa changanyikeni, walikuwa ni Ashkenaz ambao mpaka leo tunawashuhudia wanaitwa Ashkenaz. Ashkenaz ni kundi la Wayahudi ambao wao yani walitimuliwa kule kwenye ardhi, kwa hawana ile hali yani hawana vinasaba vyao viko kwa mbali sana. Ni Wayahudi wa kizungu tunasema, Wayahudi wa Ulaya Mashariki. Ndio maana katika milima ya Caucasus Mountains iko Ulaya Mashariki pale, katika nchi ya Russia na Georgia katikati na Uturuki. Hasa walipotoka pale wakaenda kujiunga na Uyahudi wa kiimani na waliendelea kutangatanga duniani hapa kwenda Uingereza na magharibi yote ikawa ndo makao yao. Na mwaka 1948 wakajianzishia harakati wenyewe ya kujirudisha katika ardhi takatifu, na ndio mpaka leo wameshafika pale. Leo wamekuwa na taifa kubwa linaloitwa Israeli. Kwa hivyo ukiniuliza Wayahudi walioko pale Israeli sasa hivi ni Wayahudi gani? Mbona sio wenyewe, sio kadhaa, sio kadhaa. Wale ni Wayahudi, lakini ni kundi ambalo linaitwa Ashkenaz. Wayahudi wako makundi mbalimbali, na hii ilitokana na kule kugawanywa kwao baada ya kumkataa Masihi, kulitokea mgawanyiko wa Mayahudi. Kuna ambao walikuwa ni wema waliomkubali, waliachwa wakaenda maeneo ya pale, wengine walibaki pale pale ardhi takatifu. Kuna ambao walimkataa ndo wakatimuliwa timuliwa, wengine wakaenda Maka, wakaenda Madina, wengine Ethiopia, wengine maeneo mbalimbali ya Afrika, wengine wakaenda huko Ulaya Mashariki. Kwa hivyo kuna makundi mbalimbali ya Mayahudi. Ukisikia Wayahudi usijue ni mmoja, ni wengi. Kuna jamii za Mayahudi, ila wale walioko pale ni Ashkenaz ama Yaajuja wa Maajuj. Sasa hivi wanajiita Wazayuni, ila dunia inawafahamu kama Ashkenaz, ila Qur'ani inawafahamu kwa sifa yao ya ufisadi na ikawaita kwa jina la Yaajuja wa Maajuj. Ndio maana Allah akasema katika Suratul Anbiya, haikuwa kwa wanamji tuliouangamiza kuwa watarudi pale tena. Wanamji hao ni Wayahudi, kuwa watarudi pale tena hata ila watakapofunguliwa Yaajuja wa Maajuj. Kwa uhusiano ulioko hapa ni huo, waliorejea pale sasa hivi ndio Yaajuja wa Maajuj. Kama unaendelea kunipinga, acha nikupe blanketi jifunike, ili uendelee kulala zaidi. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi.
Tukutane katika kipindi kingine. Salamu alaikum.